Shiko wa hairstyle kulienda aje? Kwani tuliibiwa? Ama mimi sijaiona message. Nililipa mpaka delivery. Itire sioka. Sijaipigiwa na mtu. Nililipa tu na nidali tamu, nilikuwa kama muda wa simu. Mimi sijui, it is the pressure. Shiko wa hairstyle, kwani ulituibia? Munajua mimi sipendi kusema nimekoniwa, sipendi kuonekana nimeibiwa, lakini sasa inabidi niongee. Sitaki kuongea maana sijui kama nimeibiwa ama sijaibiwa ama nimekoniwa ama sijakoniwa. Do you what is happening, but I will have to talk. Mimi mwaka uliopita mwezi wa 9 ama mwezi wa 8 ama wa 9 ama wa 10 hapo niliweza kulipa perfume Shiko wa hairstyle. Tulikuwa tunalipa perfume mwezi wa 10 hapo tupate perfume by December. Tulikuwa tunataka kuenda kutesa ushago. Mimi nilikuwa nimenunua perfume yangu, nikanunulia mzee wangu, nikanunulia maadhi ona dehaka perfume, nikanunulia kila mtu, nikanunua perfume karibu ya 6,000, nikalipa. Shiko wa hairstyle. Mimi naonaga watu wakisema wamepata message, sijui delivery. Mimi I never saw ukisema kuna package itakaa zaidi ya miezi 3. Shiko wa hairstyle tunaenda Valentine. Muthuri wakwa atũraga anugaga mbogoro gũkũ. Mimi mwenyewe nanuka busi. Mathĩ ona ndingĩthiĩ kũmũrora na kũu kwao gĩcagi tondũ ndamwĩrĩire atĩ nĩndĩramũrehera perfume. Shiko wa hairstyle kulienda aje? Kwani tuliibiwa? Ama mimi sijaiona message. Nililipa mpaka delivery. Itire sioka. Sijaipigiwa na mtu. Nililipa tu na nidali tamu, nilikuwa kama muda wa simu. Mimi sijui, it is the pressure. Shiko wa hairstyle, kwani ulituibia? Kwani mimi kama mimi niliibiwa 5 na wale wengine Shiko ni kunenda aje? Tondu mutiendete kuulio. Na mimi naona watu wanauliza mnasema hapana, give them time. Lakini 5,000 ni kama tumeibiwa. Guys, mimi sitaki kutangaza sana, lakini ni kama tumeibiwa.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, mambo kulingana na vile yalivyo pale kwa Shiko wa Histyle, ladies and gentlemen, yamezidi kuchemuka kutokana na pesa za watu, pesa ambazo waliweza kuoda vitu kwa Shiko wa Histyle, pesa mingi sana watu walihoda nazo pesa, na hadi wa leo, ladies and gentlemen, hawajawahi pata zile vitu walioda, ikiwemo huyu ndugu yetu kwa jina Githaiga wa Chai. Huyu Githaiga wa Chai, ladies and gentlemen, yeye ndio huanga anakuja hapa kwa TikTok ana address zile vitu zinaendelea TikTok na pia vilevile nchini Kenya. Lakini yeye mwenyewe wakati anasema ameibiwa, my friend, kuna vile ameibiwa, lakini hataki kusema ameibiwa kwa sababu watu watashangaa, mtu kama Githaiga na yeye ndio huanga anafungua watu macho, itakuwaje ameibiwa? Unaona, kwa nini akakubali kuibiwa? Unaona, when the deal is too good, my friend, think twice. Watu waliambiwangwa wakaambiwa, my friend, kulingana na vile ambavyo mnashinda mkitangaza hapa hivi ati sijui Shiko wa Histyle ni mzuri, anauzia Wakenya vitu bei rahisi compared na duka zingine tao. Guys, kama vile ambavyo mnajua duka za Kamukunji ndio duka huwa zinauza vitu bei mzuri, lakini duka ya Shiko wa Histyle, my friend, ni duka ambayo inauza vitu bei rahisi kuliko duka zote Kenya. Oh my God, sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Sasa wakati Shiko alikuwa ameenda China last year, huyu madamu alikuwa anaenda kwa duka ya pombe, anaonyeshana pombe na anaambia watu hii pombe ni pesa fulani kuoda. So watu walikuwa na oda. Ukiangalia watu wenye walikuwa na oda perfumes, watu walikuwa na order perfume kulingana na vile ambavyo hiyo perfume ilikuwa mzito. Unaona, wanawake wenye walikuwa wameoda ma wigs, ladies and gentlemen, pia walikuwa wanaoda ma wigs kwa sababu wigs za huko hivyo guys, compared na hizi wigs zenye watu wanauziwa tao, my friend, zile za majuu zinakuanga mzuri. So huyu Shiko, ladies and gentlemen, watu walioda vitu wengi, na kulingana na namba ya ile watu ama namba ile watu walikuwa wameoda nayo vitu, watu walikuwa wengi kupindukia. Unaona, hadi wa leo kuna watu walioda vitu hawajaipata mzigo hadi wa leo.
Imagine kuna watu Christmas alienda akawaambia ni aje hii Christmas tree sijui ni nini. Wacha nikuambie, watu wakaoda ma Christmas tree. Saa hii tuko Februari, hadi wa leo watu wengine walilipanga hizo pesa na hawajawahi pata. Na unajua Shiko ni mtu alikuwa anakujanga kwa kompyuta anakuambia order, ukiplace order inakuanga hapa hivi, anakuonyesha paka kompyuta nini nini. Ukioda tatu inaonyesha pale umeoda tatu, ukioda mbili inaonyesha pale mbili. So there is no way unaweza ibiwa, unaona, hata kama hautakuwa umesaviwa on time, oda yako ita remain tu pale. Sasa watu wanashindwa juu hii ni kitu my friend, ilikuwa imesemekana mzigo imepakiwa, mzigo inakuja Kenya, mzigo ilifika Kenya, vitu za watu ziko wapi? Yaani guys, sijui ni nini mbaya inaendelea. Huyu mwanamke kwa jina Shiko wa Hystyle nampenda, napenda jinsi ambavyo anafanyanga kazi yake. Na mimi kwanza mtu kukuja kuniconvince ya kwamba ati huyu mwanamke ni mwizi, mimi my friend, wacha nikwambie, itanichukua time kubelieve, kwa sababu let me tell you, huyu mwanamke wacha nikwambie, anajua kuchapa kazi. Na wakati watu wanasema wameibiwa, my friend, wacha nikwambie, I don't want to believe. Lakini my friend, wacha nikwambie, kuna possibility watu wakuwa wameibiwa na kuna possibility watu wakuwa hawajaibiwa. Lakini hata kama watu hawajaibiwa, mbona hii kitu inataka kufanana na ile ya Khalif Kairo? Khalif Kairo alipangwa pesa na watu awaletee magari. Khalif Kairo mara sijui alifanya nini, alilipa sijui quota, mara gari sijui nini, yani story mingi, na ili hali mtu amelipa gari. Kuna watu walioda gari kwa Khalif Kairo my friend, awaletee magari kutoka ng'ambo, lakini my friend, unakuta mtu alikuwa anataka kutumia hiyo gari Krismasi, lakini hadi wa leo unakuta mtu gari yake hajaifika. Na rules za hizi vitu kukuja inakuanga tu wiki 2 ama wiki 3 after mzigo kupakiwa, kwa sababu nyingi zinakuja na ndege. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Kwa hivyo ladies and gentlemen, it is very painful, it is very painful guys kuona Shiko wa Hystyle amejiingiza kwa mess ambayo tujui atajitoa namna gani.
Perfume hazijafika. Guys, for us to get the best quality, we had to do production. Not even quality number one, because lazima, si unajua kila mtu alikuwa anasema hizi vitu zinanuka kama mkojo. Ai my friend, lazima I have to prove someone wrong, eh? Huo ndio ule msee, mimi ndio ule msee, lazima niseme hii ni standard. Wewe ndio upime ile na upime hii, uniambie ni gani tofauti. So for that one answer, I had to do production, which was to take 20 days. After that I said 25 to 30 days after loading. Ni sawa. Then after that kuna kitu kingine inaitwa port. Port nayo lazima nipe siku zake. But anyway guys, perfumes bado hazijafika.
Kwa sababu mimi kama Jackson najua kama watu 2,000 ama 10,000 wamekutumia 5,000 5,000 ama 10,000 kumi kumi, hizo pesa zote ukiweka pamoja ni millions. Hizo ni millions. So you can imagine kama Shiko alipewango hizo pesa na sasa hivi inaelekea miezi sijui 3, na ili hali hajawahi fulfill kupelekea watu mzigo yake. So inamaanisha zile pesa ndizo anafanyia biashara, unaona? Unaona? So inamaanisha my friend, hii mambo ni akili tu mtu wangu, akili, akili mtu wangu, kwa sababu there is no way mtu anaweza order kitu na ichukue miezi huyo mtu hajapata, unaona? Na ni wengi, ni watu wengi. Ukiangalia kwa comment section, wacha nikuambie, watu wanalilia kwa choo, watu wanalilia kwa choo, unaona? Na huyu Shiko wakati alitokanga majuu alikujanga akapata warehouse kubwa sana, warehouse ambayo imekuwa ikimsaidia kuserve watu, kwa sababu mahali penye walikuwa pale Tao palikuwa pahali padogo, kwa hivyo walibarikiwa na pahali pakubwa, unaona. Lakini sasa mbona watu wengine hawajawahi pata vitu zao? Ni kwa nini uitishe kitu alafu kitu uchukue miezi 5, na hii kitu ni kitu ulikuwa unahitaji na haraka, unaona? Kwa hivyo Shiko, mahali popote penye uko, tafadhali try to solve this mess, because let me tell you, people the way wanakubelieve my friend, wacha nikwambie, sidhani kama wanafurahia kuona jinsi ambavyo unawapeleka, kwa sababu hao watu wanakupenda sana. Mimi personally napendanga jinsi ambavyo unafanya kazi yako. Maduka nyingi sana Tao hawakupendi kwa sababu wanajua unauzianga watu vitu bei ya kutupa, unaona? Unafanya watu town hata watengenezi faida, kwa sababu wao wamezoea kutuibia, lakini wewe ulikuja ndio ili uuzie watu vitu bei mzuri, unaona? So wakati watu wanaona tena, wakati wanalipa vitu wanaona unawadileisha. Sasa baada ya pesa zao kukwama, sasa inabidi tu mtu akitaka kununua kitu kwako akuje apurchase kitu yenye anaona, unaona? What about hao watu wa online wenye walilipanga vitu na wewe ndio uliwaambia walipe tu vitu na utawaletea? What happened kwa vitu zao?
Na wewe mwenyewe wakati ulitokanga China, ulitoka China ukawacha umepaka mzigo, unaona? Ulipaka mzigo wakiona na ukatoka huko ukasema hii mzigo tumemaliza kunini, ndio hii imepakiwa inapelekwa kwa container. Tena tunaenda tena kwa city nyingine, tena hivyo hivyo, tena tutapack tena hivyo hivyo. Watu waliona jinsi ambavyo mlikuwa mnawapakia mizigo zao ukiwa na bwana yako, unaona? Lakini sasa hivi wakati wa kufikisha mzigo kwa wenyewe imekuwa ni kizungumkuti, watu imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Sasa hivi watu wanashindwa ni nani watalilia, unaona? So this is the reason why nimesema tu nikuje hapa muweze kujua ya kwamba pia Githaiga wa Chai pia ni victim wa Shiko wa Histyle. Shiko wa Histyle, ladies and gentlemen, please, eh? Ni kama ameibiwa, my friend, ni kama ameibiwa Githaiga. Githaiga wa Chai ni kama ameibiwa. Guys, tumeibiwa pesa zetu. Githaiga aliitisha perfume very expensive, lakini alitumia elfu sijui tano ama ni sita, na unaona sasa hivi my friend, huyu jamaa alikuwa anataka hiyo perfume kuitumia mahali pazuri ama kwa occasion kubwa, lakini hadi wa leo hiyo perfume haijaifika, na kulingana na vile ambavyo amekuwa akiobserve, na yeye hakuangi mtu wa kuongea sana sana, kama ameitisha kitu ni mtu wanga anatulia mpaka kitu inafika, alafu anaenda anaipokea, lakini hii imechukua longer than he was expecting. Unaona, imechukua muda mrefu sana, imepita hata zile rules za kuitisha vitu online, ladies and gentlemen. So guys, what can we do? What can we do to this our beautiful girl by the name Shiko wa Histyle? Shiko wa Histyle akiongea ni mzuri. Shiko wa Histyle ukienda kwa duka yake ununue kitu direct ni mzuri, vitu zinakuwa na bei mzuri, yani ni mzuri. Lakini sasa kwa sababu ananga vitu zote pale, na yeye mwenyewe ameenda China amekuambia vitu zenye mnataka ni hizi, na mimi sina pesa za kununua, so ni ununue ulipe cash, mzigo ikuje Kenya, mimi nitatumia pesa zangu kutuma mzigo Kenya, alafu wewe wakati mzigo itafika Kenya tutalipishana. Hivyo ndio watu walikuwa wanataka kumsupport, unaona, kwa sababu waliona she's a very hard working woman. Lakini sasa kama imefika mahali sasa watu ni kama wanapoteza pesa zao, na unajua Wakenya wajuangi kama mtu ni wao. Wakenya, wacha nikuambie, wakiwa na furaha watakutengeneza. Wakenya wakikasirika, the way Ruto, President Ruto alifanyiwa, Ruto alipendwa zaidi, alichukuliwa kama hustler, lakini all of a sudden Ruto akakuja akageuka Wakenya, na Wakenya nao wakamgeuka zaidi. Sasa hivi Wakenya hata wataka kuona jina Ruto, hata wataka kusikia mahali mtu akitaja hiyo jina. Kwanza kama kuna rangi inachukiwa ni rangi ya yellow, unaona? Ama uende uimbie mahali ati sijui atupangwingwi, hiyo wimbo hata sijui iliendanga wapi, sijaisikia hata ikichezwa mahali. So guys, sijui maoni yenu ni gani? Sijui kama wewe ushawahi itisha kitu online kwa hii duka na ukapata, na kama ulipata ilikuchukua muda upi kufikiwa na hiyo kitu yenye uliitisha? Kwa sababu nimeona watu hapa wanalia, watu wajui waende wapi, watu wajui wafanye nini, na wakipiga simu huko wanaambiwa tu wangoje. Watangoja mpaka lini? Na waliambiwa hii mzigo haitachukua muda mrefu. Guys, are we safe? Nauliza, in whose hand are we safe? Kama president wetu hatuko safe kwa mikono yake. Sasa hivi Shiko mwenye tulikuwa tunategemea pia na yeye pia, wakina Githaiga wa Chai wanalia. Githaiga of all people, hata Shiko wa Israel akisikia kwamba Githaiga ni miongoni mwa wale watu wenye waliitisha vitu na hawajapata, najua ataboeka sana, atatamani hata Githaiga, hata heri ungenipigia kuliko kusema kitu kama hiyo, kwa sababu my friend, let me tell you, watu wa mlima, my friend, wengi watu wa mlima, wacha nikwambie, wanasikizanga huyu Githaiga. Huyu Githaiga ndio radio ya Gikuyu. Oh my God, watu wa chai, chai, wacha chai, wanaserve chai mpaka inafika vizuri kwa koo za watu, unaona. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please leave your comment there. Let hear your thoughts about Shiko wa Histyle. Au vipi guys? Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Shiko, kuja kuja hapa, hawa watu wa mzigo wanakubeba ujinga. Kwanza nakudia na ujibu, kisha umejibu DM yangu, wanakubeba ufala. Tumeshalipa mzigo, tushatoa shibe, kila kitu tumeshalipa mpaka delivery. Mzigo zetu ziko wapi? Mzigo ziko wapi? Wanakubeba mzigo, ulishatoa, ulishawapatia. Mzigo zetu zimeenda wapi? Wacha nikuulize, kasayoni mzima, box mzima inapotea kwa ofisi, inaenda missing. How now? How?
Aje? Hey, makes sense. Hao watu wanakubeba. Alafu wanasema ati wanataka kutu refund pesa. 15,000 mimi nitatoa wapi cast iron sahi? Hatutaki pesa, tunataka mzigo zetu. Nikoje mzigo from November. Mimi. We mwanamke umekaa pale kwa ofisi unagojea mimi ni order, alafu umekaa pale we ndio wa mbele, mimi ndio wa nyuma. Tunataka tutajua, tunataka mzigo zetu. Na usicheze nasi, tunataka mzigo zetu. Hii ni ya Shiquo wa Histyle. Shiquo wa Histyle ulianza na roho vizuri, mbona unataka kumalizia na mwili kwa nini? Kusema kweli, we trusted the process. We came to you to save money. Tulikuja pale to save. Sasa imefika mahali mimi I went to pick my wig this month. I think around the beginning of this month. My wig was packed wrongly. Ilikuwa imepakiwa the wrong package, the wrong color. So wakasema wanaenda ku exchange. So the next day I went, it was not even exchange. Sasa the only way I can get, I have to pay for transportation mpaka iletwe to town. I have to pay 120, whereby I had already wasted my time and money nikienda town to pick. It's okay. Sasa unatumianga mtu link alipe goods, unashindwa lipa goods gani? Ikuonyesha which actually parcel you are paying for the shipment. You promise a shipment itakuwa cheap. Kuna hii shipment ilikam ya Sunday, ilikuja ya 3080 shillings. I keep asking ni ya nini? No respond, no message, no phone call, nothing goes through. Communication never goes through. Alafu unasema utaki na wig. Hata sisi tutaki kukaa na wig zetu. Give us a better solution ya kuchukua mzigo zetu. Uko na wig kama za watu 3 of them. Kwa hizo wig ziwezi enda zote tatu at the same time? Lazima iende moja moja. Kwa nini vitu za mtu lazima ziende moja moja? Give us a better solution. Hata peleka mzigo za watu town. Tano uwekee kwa shop yako, upatie mtu message, mizigo zako tano ziko town. Enda uchukue. Hakutakuwa na foleni, you won't have a crowd. People will go there to pick by message. Na anaonyeshwa na akona ameambiwa aende. Give us a better solution. Hii kugojea pick up moja mtihani ni moja moja. We are working. Tuwezi kaa kwa nyuma unagojea mzigo moja moja. Alafu hiyo pia hiyo transportation hiyo nini? Pia pika mtaani na kuanga ndogo. It cannot accommodate a lot of people. Tukisema pia vitu zetu peleka na hiyo 120 town. Pika mtaani tu is small, itakuwa crowded. Give us a better solution ya kuchukua vitu. Rather you ask for more time than kutuwekanishia tu vitu like wewe unataka tu say you clear, you don't care, unataka tu vitu zikuondoke, nini zikuondoke, they're no longer in your hands. We trusted you, we trusted the process. Unaona watu unasema ati kama mtu hana pesa ya kulipa shipment auze mzigo yake. We waited. Watu hawakuwa na time, hawakuwa na hiyo patient ya kugojea, they didn't trust the process. Sasa wako nasema wako na pesa, they didn't trust you, we trusted you. So give us a better solution as your client. Sio unarusharushia watu. Ako hata sisi tutaki kukaa na mali yetu, tuna mali yetu tulinunua, ndio we need our good, but give us a better solution how to pick up our goods. Hata si tutaki like be the same person you have been. Isifike hapo. And anyone who wants to come after me, come after. I used my money. Hakuna kitu ya bure. It was my money. Nilinunua na pesa yangu. Unaona hizi vitu zote? Hizi zote ni mzigo za Histyle na sio moja moja. Ni kitu nilikuwa kwa crate nanunua. So nikianza kungojea hizi vitu moja moja mpaka lini zitajaisha lini? Na hiyo fare yote. You wanna come after me, come after me, but niambie unakuja kama kuna kitu yote unanipea, kama kuna kitu yote unisaidia kulipa. Give us a better way customer service and a better solution how to get our goods. Thank you. Still on Shiquo wa Histyle. Oh, na kuna huyu apostle aliniambia ati like a fall of a woman it's gonna be another woman. We apostle, mimi sina sadaka, ndio katafute sadaka pale zingine. Mimi sina sadaka. If you wanna come after me, ni pesa zangu spend. I spend almost 50,000. Almost 50,000 on Shiquo. Hizo vitu zake za China and everything. Na sasa bado sijalipa shipment, sasa sijalipa shipment, which is gonna be more than 50,000. If you wanna come after me, ni come after me unipatie pesa, then I don't give a shit about you. Yeah, na kuna mwenye aliniambia only 1 week. Oh yes, true. I bought only 1 week from Shiquo. I was trying with her wigs. Yeah, which sijapata until now. Okay? Na ilikuwa already na issue, so it's okay. So we went to Shiquo for it was cheap to save. Tumenunua container zimekuja na maji miezi, tumegojea miezi from October, tumekuwa tunangoja, tunagojea, tunagojea. Sasa imekuwa tunaanza kulipishwa bado maelfu maelfu, na vitu zimekuja na mzigo na maji. Like unalipishwa mzigo like 3000 for one person, 3000, 4000. Kuna hizi nasikia kuna wase wana complain about sufuria za Ambare 3 4000 surely. Aish. Hey, na I know hakuna mwenye alituuzia, hakuna.
I know, deep down umeenda China, umelipa fare, kila kitu. Hakuna vile alituuzia ati kama unaenda China unapata kijiko ni 1 bob, alafu unauzia wasee 1 bob. No way, hiyo haiwezekani. Nitauza 2 bob. Nitauza 2 bob at least. Fare yangu nini, time yangu nini already asha. Alafu sasa pia Ruto atukule, alafu Shiko atukule. What happened? Shiko used to be like muungwana. Huh? Muungwana surely. What happened? Like in between what happened? Unaweza kumbuka alikuwa na posting shipment like wa nini yake venye mzigo ziko shipment is how much, aliacha kupost. Siku hizi unatumiango message. Ukitumia message unaambia shipment iko hivi. Ukifungua hiyo link haifunguki, hujui unalipia nini? Haujui unalipia nini? Surely. Hey. We? Hey. Ni kama kununua mzigo ingine. Hey. Okay. The post imepost watu wana the customer service simu. Si at least hata uangeandika watu wa kuchukulia watu simu. Surely simu tu like response nini mtu nini tunamuuliza mzigo, hii mzigo ilitoka. Hii kitu imefanya nothing, inaingianga hii kitoka hii. Hey. Alafu kuna ati ulikuwa unaenda China ndio watu waweze kufanya biashara. Hey. Aje kama shipment ndio hivyo, si ndio hivyo umeua watu. So even people goals zimeisha hivyo. Tuko tunaleta sisi tutaenda China pia next year at least tuanze kuingiza mizigo. Hey. Kwa hivyo kumaanisha kuna kuingiza mizigo, wewe kama shipment. What? Surely.